الله الذي خلق الإنسان في أحسن تقويم ثم رددناه أسفل سافلين إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون. فقد جاء في الحديث قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: اتقوا الظلم فإن الظلم ظلمات يوم القيامة. أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله وطاعته فيا أيها الناس. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, ni fursa tukufu leo kuhabarika juu ya nafasi yetu na nini kinatuwajibikia kwetu ili dini ya Mungu kupitia sisi izidi kutrendi. Ndugu zanguni, hutuba iliyotangulia tuliendelea kusoma kuhusu dhulma wanazofanya wanawake kwa waume zao. Lakini leo sasa tunakwenda upande wa pili. Tunaangalia dhulma zinazofanywa na wanaume dhidi ya wake zao. Shilingi na pande mbili. Kwa hiyo leo tunageuza upande wa pili. Ndugu waumini, hakika ulimwengu leo unanuka dhulma. Wakati Muumba anatukataza kuishi maisha ya dhulma, lakini leo dhulma ndiyo mtindo wa maisha. Wakati wanaume tunalia na namna wanawake wanavyotudhulumu, bila shaka wanawake ndio wanaoongoza kumwaga chozi la dhulma katika mahusiano. Na namna zipo takribani 10. Tutasoma chache tutakazoweza. Namna ya kwanza, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, idha atakum man tardawna dinahu wa khulquhu fazawijuhu. Akiwajieni mtu kwa ajili ya kutaka kumwozesha binti yenu katika nyumba, mnapaswa mumpime kwa mambo mawili. Cha kwanza, jiridhisheni na kiwango chake cha dini. Mwanamume mwenye dini ni yule ambaye yuko makini kwenye swala tano. Hachezei swala kwa sababu ya jambo lolote, iwe mipira na upuuzi mwingine haviwezi kumdhibiti akachezea swala. Mwanamume mwenye dini, mbali ya kuswali, fa idha qudiyati salatu fantashiru fil ardi wabtaghu min fadlillah, anatenga muda wa kuchapa kazi ili alishe familia. Mwanamume mwenye dini anatenga muda kukaa na mke. Kwa hivyo mjiridhishe, anayekuja kuoa binti yenu amejaa kwenye sifa hizi, anatosha, huyo mpeni mke. Lakini pia awe na tabia nzuri. Dini imeunganishwa na tabia, hawa mapacha hawaachani. Kwa masikitiko, wakati Bwana Mtume sallallahu anatangaza mwanamume anayestahili kupewa mke ni yule aliyekuwa kesh kwenye dini na kwenye tabia. Wasio na sifa mbili hizo hawana sifa ya kupewa mke mwenye maadili. Malasafi shadidi, kwa masikitiko makubwa, leo wanaume wengi wasio na sifa mbili hizi, eti nao ukifika muda wa kuoa wanatamani wapate wanawake wenye maadili, hali ya kuwa wao hawana maadili. Hii ni dhulma, hii ni dhulma, hii ni dhulma. Kwa nini unamdhulumu mtoto wa watu ametulia kwao? We huna dini wewe, huna tabia wewe. Eti Unatamani upate mke mwenye dini, upo tayari kuigiza, unaonekana msikitini unaswali, kumbe unawinda ili uonekane tu kwamba wakiuliza ni nani huyo, yule anayeswali. Kumbe sio wote wanaoswali wanaswali kwa ajili ya Allah. Kuna wengine wanaswali wana hesabu zao nyingine. Allah wadhalilisha wa duniani na akhera. Ndugu waumini, upo tayari kutumia nguvu kubwa ya ushawishi, pesa, maneno, hata kutumia watu wakubembelezee huyo binti uliyempenda. Allah ameweka kanuni, alkhabithatu lilkhabithin walkhabithuna lilkhabithati watayyibatu litayyibin. Allah ameweka kanuni, mwanamke mwema aolewe na mme mwema, wanawake wabaya kwa wabaya wenzao. Sasa kama wewe unajiona kabisa CV yako mbovu, kwa nini unakwenda kuoa mke mwema? Umejipanga kumharibia heshima na utu wake? Enyi wanaume, Allah sukuma sauti hii ilifike kila sikio anayeitwa mwanamme. Dhulma haina nafasi katika maisha ya Muislamu. Ndugu katika imani, sasa mwanzo wa ndoa mwanamme ameonekana kuigiza, anakwenda msikitini kidogo kidogo, siku zinavyozidi kwenda spidi ya kuswali inapungua. Safari inaanza. Mke kila kimnasi hasikii, utemi umeshaanza. Ndiyo mke anajua sasa hapa mimi sijapata chaguo sahihi. Akisema ashtaki kwa watu wampe nasaha, ndio balaa. Tupo wanaume tuna tabia mbaya, madhalimu. Huna maadili kwa mkeo, unamtesa mkeo, lakini akienda kusema kwa watu wakupe nasaha unakuwa mtemi zaidi. Yaani unadhulumu alafu na utemi juu. We mwanamme wewe. Lakini tunaenda mbali hata kumtishia talaka. Ukinisumbua sumbua talaka. Na wakati unamtishia mtu talaka, umeshagundua sasa ameshapata mimba, au sasa ameshakuwa na mtoto mmoja ama wawili, tena kwa kisu, kwa kwenda hana, ndo utemi unaanza. Ni wanawake wangapi mnalia katika majumba? Ndugu waumini, wengi wanabaki wanatabasamu, lakini mioyo inavuja damu. Binti moja amenipigia simu baada ya kupata vipindi vyangu katika TV yetu Africa TV. Anasema, Mwalimu Dimoso, naomba unisaidie. Mimi nimeolewa na mme wangu, ndoa yangu ina miaka 2. Lakini mme huyu alipokuja mwanzo alionekana amekuja amevaa kanzu, ana shakhsia ile personality ya Kiislamu. Maisha yameanza, lakini hali iko tofauti. Ule Uislamu alioniigizia hauonekani. Natamani nipate mme kiongozi, aniongoze, aniratibu. Mimi sina kiongozi, mimi nina katuni ndani. Mme wangu sasa ameshaanza kulewa, mme wangu sasa ameshaanza kuzini, mme wangu ni mtemi, amefika mahala ameufanya mwili wangu ni tufe la mazoezi. Lugha yake ni vipigo ndani, nalia najuta. Dimoso, nimekuona unatoa darasa za ndoa, hebu naomba unisaidie. Nikamwambia namna ya kwanza, je, ushawapata wanaomudu ampe nasaha? Anasema huyu mume asikila mtu yoyote. Je, wazazi? Wazazi wote kawadharau, ndugu zake wote kawapuuza, anafanya atakavyo. Na wakati natoa hotuba hii, ndugu yangu, ndio wewe una tabia hizo. Allah leo amekuleta, ole wako tena, usiondoke viwanja vya Mtambani na tabia hii, isipokuwa Allah akufedhehesha hapa hapa duniani. Kama ulikuwa hujaambiwa, ndio Allah ametukutanisha leo tuambiane. Eti uliwaheshimu viongozi wa dini siku ya ndoa, watu walikusanyika. Leo mke ana majuto, mke ana maumivu, anapowataja viongozi wa dini utaki, umewadharau. Heshima gani mnatupa viongozi wa dini wakati wa ndoa? Wakati wa migogoro viongozi hatuheshimiki. Kwani wewe unajisikiaje? Tunazungumza na wewe uliopo ndani ya msikiti, na wewe ndugu yangu uliopo popote, nchi yoyote duniani, unawezaje kulimwaga chozi la mtoto wa mama mkwe? Kosa lake nini kubali kuolewa na wewe? Ndugu waumini, wanawake wanalia, Wallahi wanawake wanalia, wanawake wanalia. Sasa binti huyu mpaka sasa anasema mmewe kwa wazazi asikii, kwa viongozi dini haendi. Je, jamani wanawake wafanyeje wapate haki zao? Semeni wafanyeje? Wanawake wanalia kwenye majumba, wao wameshika makali, wao waje tumeshika mpini. Ikitokea sintofahamu hizi vuta nikuvute, bila shaka anayeumia ni yule aliyeshika makali. Wanawake wanalia kwenye majumba. Ndoa, ndoa, tulidhani ndoa ndio sehemu salama, kumbe leo ndoa ndio kwenye mabalaa. Baadhi ya watu mnafanya ndoa zenu kuwa uwanja wa vita. Kipi kimekosekana? Ndugu zanguni, sasa hali ni mbaya, bahati mbaya sana haya yakiendelea, wengine wanalia kwa namna nyingine. Wanawake wanadhulumiwa katika talaka. Naam, uachaji usiozingatia nidhamu ya Kiislamu. Ya ayuha nabiyyu idha talaqtumun nisaa fatalliquhunna li'iddatihinna wa ahsul 'idda wattaqullaha rabbakum la tukhrijuhunna min buyutihinna wa la yakhrujna illa an yatina bifahishatin mubayyina wa tilka hududullah wa man yata'adda hududallah faqad dhalama nafsa. Allah ameelekeza wanaume wote duniani, unapofika muda wa kutoa talaka kwa wake zetu, tuwape aliyekuwa hapo katika tohara. Haifai mwanamke apewe talaka akiwa kwenye hedhi. Haifai mwanamke apewe talaka ikiwa ndani ya mwezi umekutana naye. Sheria inatutaka tumsubiri mpaka aende mwisho wa mwezi, apate siku zake, atwaharike, ndio tumtamkie. Ni wanaume wangapi tunazingatia haya? Sheria inatutaka mwanamke akiachwa awekwe eda, ahudumiwe chakula chake, mavazi yake, nguo, matibabu. Kipindi hiki huyu bado ni mke, ana haki zote kwako. Tena askinuhunna min haythu sakantum, msiwatoe katika majumba, muwahudumie eda. Ikiwa mke huyu anakwenda hedhi, muhesabu hedhi 3. Ikiwa amekoma hedhi, muhesabu miezi 3, na ikiwa ana mimba mumhudumie mpaka anajifungua. Wanaume wangapi tunayatimiza haya? Ndugu yangu uliopo msikitini, umeacha mke wewe ndani ya mwezi mmoja, hujali lolote, huna huduma hata kidogo. Alafu umekuja msikitini unaswali, unaelekea kibla, nyuma yako mwanamke anamwaga michozi. Kweli wewe mwanamume? Hotuba hewani ni dhulma katika mahusiano. Ndugu waumini, haya katika hali hii wanawake wanalia. Mwingine ameambiwa na mume wake, nenda nyumbani kidogo niweke vizuri mambo. Kumbe anamwandaa amtumie talaka. Mke anafika nyumbani hajatulia, inaingia talaka kwa njia ya message. Kumbe alivyokuwa anaambiwa nenda nijiandae, ndio alikuwa anaambiwa nenda nikulipue. Haya maisha gani haya? What kind of life is this? Haya maisha gani haya? Dini tunayo, bado tunakuwa wahuni. Enyi wanaume wenzangu, wanawake wanalia, ogopa kulimwaga chozi la mtoto wa kike. Ili ni chozi la laana, litakuandama maisha yako yote. Ndugu waumini, mwingine talaka inamkuta hali ya kuwa ni mjamzito, ameonekana anasumbua, talaka inamkuta, anarudishwa kijijini. Kama mnavyoona jua lilivyokuwa kali, wazee wake hela hawana. Matokeo binti analia, ana njaa, anatakiwa ale, wazee chakula cha kumpa hawana. Binti mjamzito analia na wazee wake wanalia, mwanamume hana habari. Wangapi tunachezea kitabu kwa sampuli? Ndugu waumini, mwingine ameachwa na vitoto vidogo. Uislamu umeweka utamaduni, baada ya mke kuachwa kuna haki za watoto, matunzo ya watoto. Ni wanaume wangapi tukiacha wanawake, mbali ya kuwa tuwaweke eda, lakini hata matumizi hatuna mpango. Leo wewe ndugu yangu una mwanamke mwingine, lakini una mke na mtoto umemwacha, umemtelekeza, hujui huduma zao. Hivi unategemea nini? Tukuombee dua Mungu akudhalilishe? Hawa watoto uliotelekeza wanalia, mama yao wanalia, michozi haikuachi. Dua ya mwenye kudhulumiwa haishuki bila majibu.
Mtalaka anakulilia, watoto wanalia, wanakosa haki kwako. Na leo Allah amekuteua usikie hotuba hii. Ndugu yangu, kabla ya kuondoka mtambani, hakikisha rudisha haki za mkeo anayetakiwa wekwe eda. Jitahidi uhudumie yule mke na watoto ulioacha, huna huduma nao. Leo tunakufafanulia. Na ukichezea maagizo haya, basi Allah akudhibiti kwa namna anavyojua. Allah yasukume maneno haya kwa kila mwenye masikio. Ikiwa kuna dhalimu ndani, basi asitoke hapa akaendelea na dhulma, kwa kuwa Allah, wewe umeweka kanuni. Kuna wanadamu hawapati haki zao duniani, umetenga siku ya kiyama utakwenda kuwashughulikia. Ndugu waumini, tunaambiana haya bado mapema. Ukifika muda wa kufa, fala tamutunna illa wa antum muslimun. Twendeni salama kwa Mungu, tusinuke madeni. Usikubali maisha yako yanuke laana za watu. Usikubali maisha yako yagubikwe na machozi ya watu. Acha dhulma. Ndugu waumini, mambo yako mengi. Unalimwaga chozi la mtoto wa watu, huna hata chembe ya huruma. Unawezaje kusimama katika safu unaonekana unasujudu, hali ya kuwa nyuma yako kuna wanaolia kwa kudhulumiwa na wewe? Wanaume wengi hatufanikiwi, tunaandamwa na machozi ya wanawake. Haya ni machozi ya laana. Kila kazi unayofanya mafanikio hamna, kila pesa unayoshika inayeyuka, lakini kila mahusiano mapya sasa hivi, kila mwanamke unayeoa ndoa haikai, mpaka unajiuliza nina nini mie? Umejivisha nuksi wewe, unatafuta mchawi kwa dhambi ulioifanya. Yapo mengi tunaendelea kuyamimina. Naam, kuna watu wanaume baadhi tunafanya dhulma, hatujali michango ya wake zetu. Naam, jamani, kila penye mafanikio ya mwanamme bila shaka nyuma yake kuna mwanamke. Unapoona mafanikio ya mwanamme nyuma yake kuna mwanamke. Wapo wanawake wameagusa maisha ya waume zao. Mmoja nilikwenda Kilombero baada ya kufanya kongamano na kina mama, anasema yeye alifika mahala alimpa mmewe mtaji milioni 5 baada ya kumuona ana zurura zurura hana cha kushika. Kampa milioni 5 afanye biashara, akafungua duka la kuuza makava ya simu, yakaenda yakaenda, mtaji milioni 20. Mwanamme sasa kaanza kuwaona wapaka mikorogo. Yaani ana chamba chao kwa msala upitao. Haya maisha gani? Mke anakuwezesha ili mboreshe maisha, ndio unamuona yeye hafai, unawaangalia malaya. Hivi malaya anaweza kayagusa maisha yako? Ni mke alielewa, alilazwa chini, alipigwa michemsho, akala michemsho, kasema naam, ndoa yangu naiandaa. Baada ya mafanikio, mume sasa anamuona sio type yake, anawaona wapaka mikorogo. Ndugu yangu, maneno haya ndiyo maisha yako unayoishi. Allah amekuleta leo uyasikie. Hivi unataka Mungu akufanye nini wewe? Kwa kupata hizo hela ndio imekuwa zama ndani. Yaani hailiweki baadhi ya maisha, watu wakiwa hawana hela tabu, wakiwa na hela ndani tabu. Sasa lipi jema? Shida nini? Shida nini? Tangia upate kazi, huna mahusiano mazuri na mkeo wewe. Umekuwa mtemi wewe. Unarudi nyumbani muda unaotaka wewe. Mkeo analia, ulisikii chozi lake wewe. Hivi kufanikiwa kwako nimekuwa bakora? Hebu sema tukiwa msikitini katika hotuba ya Ijumaa, tumwambie Mwenyezi Mungu akushushe akupulule hizo pesa. Tukuombee dua hiyo kazi utumbuliwe. Sema Allah asikie. Sema Allah asikie. Ndugu waumini, hali ni mbaya sana, lakini sasa baada ya mume kupata pesa, michepuko imeanza. Zanzibar nilikwenda, mama mmoja ananiambia baada ya kumaliza jitimai, nilikwenda jitimai Zanzibar. Sasa mama mmoja akanambia, maana niligawa namba, akanambia mimi nimefika mara nimemwezesha mkwe yangu. Yaani nimempa nyumba na gari ili anitunzie mwanangu. Lakini kumbe ndo bomu nilikuwa najimaliza. Ile gari sasa anahangaika na michepuko. Mwanangu tena hana nafasi. Magomeni naye mmoja, mzee mmoja alimpa nyumba binti yake na kijana. Mzee akaandika akamwambia andikeni jina la mume, mchanganye jina la mume na wote pamoja. Baada ya muda mume hana hisia, ugomvi umeanza, Nyumba iko sokoni inaonekana ya watu wawili, inatakiwa iuzwe. Sasa hii nini? Yaani kufadhili, bora mfadhili mbuzi utamla kuliko binadamu. Watu hawaeleweki. Yaani kuna watu, kuna maneno anasema hivi, ukitaka kujua tabia ya mtu msubiri apate hela. Yaani kuna watu wakiwa hawana hela wastaarabu, ngoja apate hela. Sasa sijui ulimbukeni, ni ushamba, hotuba inaondoka, ni dhulma katika maisha ya ndoa. Ndugu waumini, uhuru wa kupitiliza, mipira, watu wanakwenda kwenye mipira. Sheria ya Kiislamu haituruhusu wanaume tuwe nje ya nyumba baada ya swala ya Isha. Leo watu wanakwenda kwenye mipira baada ya swala ya Isha. Naomba nitoe tangazo, tangazo, tangazo. Ewe mke uliyeolewa, ukiona mmeo anaenda kwenye mpira baada ya swala ya Isha, freedom without restriction is marvelous. Uhuru bila mipaka ni fujo. Hakuna sheria inakuruhusu mwanamume uchukue sheria mikononi uende nje ya nyumba yako baada ya swala ya Isha. Dharura zinazokubalika kama vile za kiuchumi, unapaki gari saa 4, unachoma chips saa 5 narudi, sawa, lakini mpira sio dharura. Kwa hiyo mkiona mme anakwenda kwenye mpira, huyo sio anakwenda kwenye mpira, huyo inawezekana anakwenda kwa mahawala zake. Haya ndio maneno yamekamilika. Ukikasirika ukisema anasemaje maneno hayo, ndio nani, who allowed you to do that? Nani aliyekuruhusu wewe? Umeingia kwenye ndoa hii, serikali na utaratibu wake. Kama wewe ulikuwa bado muhuni, ungebakia na wahuni wenzio. Kwa nini ulimwage chozi la mtoto wa kike? Hotuba ni yako hii, ndugu yangu. Wewe msumbufu, unakaza kukaa vijiwe vya kahawa, unarudi nyumbani saa 5. Hivi wewe ukufundwa wewe? Wewe ukufundwa? Barakallahu li wa lakum bil Qur'an azim wa nafani wa iyyakum bi dhikril hakim. Aqulu qawli hadha astaghfiru li wa lakum wa lisairil mu'minina wal mu'minat innahu huwal ghafurur wa huwal barrul karim. Alhamdulillah alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima innaka Hamidum Majid. Wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima innaka Hamidum Majid. Qala Allahu ta'ala: inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Usikum wa nafsi awwalan bittaqwa Allah wa ta'atihi. Enyi wenye dhamana ya imani hii ya Kiislamu, dhulma si katika mtindo wa mtu muungwana. Wanaume tunawadhulumu sana wanawake. Hebu tuangalie katika hekaheka ya ukewenza. Wapo wanaume wakifika mahala kuoa mke wa pili, anaanza kumdhalilisha mke mkubwa kwa yule mpya. Anayataja mapungufu ya mke wake mkubwa kwa mke mpya. Wewe kama ulikosa maneno ya kumpanga mtu, si bora unyamaze? Anatoa aibu za ndani za mke wake mkubwa. Huu ni ujinga na hii ni dhulma, na lazima Allah kailipe siku ya Kiyama. Lakini wengine wanapitiliza heka heka za maandalizi, hata nyumbani hawaeleweki muda wa kurudi, pilika za kuoa mke wa pili, mpaka mwanamke anajiuliza, namna hii huyu bwana hajaoa, akioa itakuwaje? Lakini ndivyo tabia za baadhi ya wanaume. Sasa tuache utemi, dini hebu itulee. We have to calm down, tushuke. Wanaume hauna nafasi ya kuleta utemi kwenye mahusiano. Ndugu waumini, unamkuta mwanamume anapuuzia muda wa kurudi nyumbani, mara anaenda kwa mchumba. Nani alokuruhusu uende kwa mchumba wewe? Lakini kila muda kuongea na mchumba. Wengine wanaanza kuzini. Wapo wanawake wanalia majumbani, mume hajaongeza mke lakini tayari anamzini. Viashiria vyote hatarisha na viona mke. Ndugu yangu, upo msikitini, hotuba hii inakupata popote ulipo, klipu hiyo, darasa hili linakupata hapo hapo ulipo, usigeuke nyuma. Kwa nini ufanye dhulma kiasi hiki? Hivyo muogopi Mungu wewe? Kwani wewe unajisikiaje? Wewe mtemi eh? Hautarudi kwenye mikono ya Allah. Umesahau aya, Kwangu ninyi wote mtarejea na kwangu nitahesabu. Unasahau haya, inna alaina iyabahum thumma inna ilaina hisabahum. Inna alaina, inna ilaina iyabahum thumma inna alaina hisabahum. Umesahau haya maneno yote, umesahau haya, unajizima data wewe. Haya, twendeni. Wengine wapo, kuna mmoja kiongozi wa msikiti mmoja, kumbe yeye kiongozi naye anazini, kamzini binti. Sasa binti anamwambia Ramadhani nakaribia, tuoane, usio na wasiwasi, tuoane. Akamwambia sasa mimi nitakwenda msikitini nikamwage, nikapasue nazi, maji yamwagike. Yule alivyoona ile hatari, katangaza ndoa haraka sana, kaoa. Baada ya kuoa ndani ya miezi mitatu mke anajifungua. Inaonekana huyu kumbe muda wote alikuwa anazini. Dhulma! Ni wanaume wangapi tunaoenda kwenye ukewenza tunaanza kwanza kumzini mke mpya kabla ya kuoa? Ndugu yangu, wewe umesalimika? Wewe mwenye mathna unayesikia hotuba hii, hivyo hivyo hapo hapo ulipo, hebu sema na moyo wako, mke wa pili uliooa hukumzini wewe? Hukuanza na haramu ukaja kwenye halali, sio wewe? Hivi Allah haoni? Unadhani unajificha? Hivi unajihisi wewe ni mtemi? Naam, hotuba hii ni yako. Ndugu zangu katika imani, dhulma ndio somo linalokwenda hewani saa hizi. Wanawake wanalia na dhulma. Enyi ndugu zanguni, mfano ndio hayo yanaendelea. Wengine wanatelekeza wake wakubwa na watoto kwa ajili ya kipi ya kinyemi. Dada mmoja ananiambia, shehe wangu mimi ni mke wa nne sasa hivi. Mke wangu alipongeza mke wa pili, kahamia kwa mke wa pili, mimi nimekuwa mtumba. Alipoongeza mke wa tatu, kahamia mke wa tatu, mimi nimezidi kuwa mtumba. Alipoenda mke wa nne, nimesaulika jumla. What kind of life is this? Nini? Alafu Muislamu umetoa shahada. Kwani wakati unakwenda kwenye ndoa za ukiwenza ulikuwa ukusomeshwa haya? Ama umeamua kujiziba pamba? Unajitia uziwi, ndugu waumini. Haya, ndoa za siri. Ndoa za siri zimekuwa bomu. Kuna wanaume leo wanaoa ndoa za siri kwa kuogopa wake zao. Lakini na nyie wanawake mnatakiwa mwe mnajiongeza. Ukiona mwanamume anakuoa ndoa ya siri, huyo hana uthubutu, huyo goigoi, anaogopa mke wake. Siku mke akigundua, wewe unafukuzwa kama mbwa. Kwani nyinyi wanawake hamjui haya? Wanaume wanaleta ujanja ujanja, ndoa siri imeswihi, imeswihi, sawa imeswihi. Kwani kwa upumbavu huu, kwa ujinga huu? Dada mmoja analilia Dar es Salaam hapa, miaka 5 ndoa ya siri, kila akimwambia adhihirishe, mume anamsubirisha. Sasa mke mkubwa akagundua alishafunguliwa mradi na gari. Mke mkubwa anamwambia mumewe, cha kwanza kachukue gari na mradi wote rudisha. Mme kama mtoto kanyang'anya gari na mradi karudisha. Hatua ya pili, haya andika talaka. Kaandika talaka kwa maagizo ya mke mkubwa. Haya maisha gani haya? Ndoa za siri. Wapo watu wanaoa ndoa za siri kuegesha watu. Mwanamke, wanawake mnaolewa ndoa za siri, ninyi mnategeshwa kama mabomu. Muda wote vita ikifumka wewe unalipuka. Haya ndio maisha haya. Waislamu tuache kuchezea dini. Haya, hiyo ndoa ya siri kwa muda gani? Kwanza niweke mambo yangu sawa, mwaka muda gani? Nitambulishe, una wasiwasi gani? Mnakuja kuleta migogoro kwenye mirathi. Shida nini? Dini yetu iko wazi. Mwanamume unaoa, alafu unatangaza zamu. Huyu akipata kifafa cha ukewenza atalipuka, atapoa, mambo yatakaa. Wewe unakuwaje muoga? Kama wewe muoga, acha sasa, waachie wenzio. Hizi fujo kwenye dini hizi. Nasema na wewe. Ndugu katika imani, na mambo yapo mengi, takribani bado matano mengine. Hotuba iniruhusu. Karibuni. Sasa hivi tupo katika Shaabani, tupo njiani kwenda mwezi wa Ramadhani. Twendeni tukatengeneze imani. Twendeni tukaikusanye nguvu ya imani. Kwa nini tukaikusanye nguvu ya imani na maadili? Ndani ya Ramadhani tunaenda kutengeneza nguvu ya imani. Lakini anayefunga Ramadhani, manswama Ramadhani, mwenye kufunga Ramadhani anatakiwa asiseme maneno nini? Machafu na maovu. Man lam yada qawla zuri wala amala bi falaysa lillahi hajatun fi an yada'a ta'amahu wa sharaba.
Yeyote anayefunga, maana yake Ramadhani inamwandaa mja, inamtengenezea nguvu ya imani na nguvu ya kimaadili. Okay. Hii nguvu ya imani la'allakum tattaqun, wapi matumizi yake? Kuna haja gani Mwenyezi Mungu Muislamu aimarishe nguvu ya imani? Naam, yapo maeneo mengi yanahitaji matumizi ya nguvu ya imani. Moja ya eneo ni katika maisha ya ndoa. Namna pekee ya kupambana na hizi dhulma ni kuingiza imani. Mwanamume mwenye imani huwezi kwenda kuzini. Mwanamume mwenye imani huwezi kumwacha mke ukakosa kumweka eda. Mwanamume mwenye imani huwezi kuwa mtemi kwa mkeo. Mwanamume mwenye imani huwezi ukenda ukaoa mtoto wa watu waliohifadhika wakati wewe hujahifadhika. Sasa kinachotutesa Waislamu kwenye ndoa, wanaume wengi tunaooa hatuna imani ya dini. Sisi washabiki wa mipira, wengi washabiki wa mipira, tunaingia msikitini mwili, lakini mioyo haipo kwenye dini, tunaigiza. Hivi haya maisha mpaka lini? Twendeni Ramadhani tukatengeneze nguvu ya imani. Waislamu wengi tunaingia katika kambi ya siku 30. Target, tukitoka kambini hisia ya kumhofu Allah hiyo imejaa. Lakini kiwango cha maadili, atakayeweza kuishi kama alivyoishi Ramadhani katika miezi 11, watakaoweza kujaa msikitini Ramadhani wakaendelea kujaa katika miezi 11, hao ndio watakuwa wamenufaika na kambi ya Ramadhani. Jamani, kufunga sio lengo, ila kufunga ni mkakati wa kumwandaa anayefunga afikie kiwango cha ubora. Haina maana kama mtu anafunga baada ya funga anaendelea kuzini, anaendelea kulewa, huyu hajaelewa mkakati. Kila mwaka tunafunga, tunamaliza funga. Je, nguvu ya imani na maadili ya Waislamu inaonekana iko hai Ramadhani, inaendelea kuwabeba baada ya Ramadhani? Shida nini? Twendeni. Na watamania, hebu tufanye mabadiliko majumbani. Hotuba iliyopita ya Ijumaa, hotuba ya leo, zote tumezijaza katika flash. Peleka nyumbani ili uone mapungufu yako, mapungufu ya mke na masomo mengine. Lakini kuna pointi kama 5 hivi wallahi nazitamania baada ya matangazo. Basi wale watakaompenda Mwenyezi Mungu na Bwana Mtume Muhammad, wale watakaoweza kukandamiza nafsi zao wakastahimili. Tunajua hali ngumu, lakini kwenye mipira watu wanaelewa na wanatenga muda. Allah wabariki wale watakaotenga muda kusikia kalima ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Inna Allah malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima.